Yes, mpenzi mtazamaji wa chaneli yako pendwa kabisa ya Burudani Plus inayokuletea habari zote za michezo na burudani zinazokiki ndani na nje ya Tanzania. Ni shukuru tu kwa support unaendelea kuonyesha kwa kuview, kulike, kucomment na kushare chaneli hii na kutufanya tuwe namba moja katika ulimwengu huu wa soka. Hivyo basi kama wewe ni mgeni na ni mara yako ya kwanza kabisa, basi nikukumbushe kusubscribe kama video inavyoelekeza. Hapo chini ya description kuna button nyekundu ambayo imeandikwa kwa maneno meupe subscribe, ambayo itabidi uyabonyeze hayo maneno. Baada ya kuyabonyeza itatokea alama ya kengele, nayo pia itabidi uibonyeze, ndipo utapokuwa kwanza kupata notification zote tunazoposti hapa katika chaneli hii. Basi moja kwa moja nikupe habari zilizotufikia hivi punde kuhusu beki kisiki wa Simba SC Juma Kijili. Katika tukio lisilo la kawaida, beki mahiri wa Simba Juma Kijili amejikuta akifungashiwa virago kufuatia kitendo chake cha kujifunga bao katika mchezo uliokuwa na ushindani mkali dhidi ya Yanga SC. Kijili ambaye aliingia uwanjani akiwa na matumaini ya kuimarisha safu ya ulinzi ya Simba alijikuta akiweka mpira kimiani kwa bahati mbaya na kupelekea Simba kupoteza mchezo huo kwa goli 1-0. Baada ya mchezo kumalizika, habari zilienea kuwa viongozi wa Simba hawakufurahishwa na kitendo hicho. Katika kikao cha dharura, baadhi ya viongozi wa timu walidai kuwa Kijili ameonyesha kiwango duni mara kadhaa na walihisi kwamba kitendo cha kujifunga kilikuwa ni cha kukusudia. Kufuatia kikao hicho,